Sasa tunaenda kutengeneza artificial colostrum, yani maziwa ya asili kwa upande wa watoto wadogo ambao mama yao hatoi maziwa au mama amekufa na kadhalika. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho hapa, unaweza ukaona tuna maziwa Lactogen ambayo ni ya maziwa ya ng'ombe, lakini pia tuna castor oil au lugha nyingine mnyonyo, mafuta ya mnyonyo, na tuna mafuta ya samaki, tuna sukari na tuna mayai pia. Tunachoenda kufanya hapa ni kuchanganya hivi vitu vyote kuhakikisha kwamba tunapata mchanganyiko kamili ambao unaweza ukawaletea nguvu watoto, ukawaletea kinga na wakaendelea vizuri bila shida yoyote. Sawa eh? Tunachoenda kufanya, tuna na maji pia hapa. Maji haya ni lita 1. Basi maji lita 1. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuchanganya. Tunachoanza nacho kabisa, tunaanza kupasua mayai, na unaweza ukaweka mayai mawili au yai moja, lakini sisi tutaweka mayai mawili. Tutaweka mayai mawili. Hili haliko sawa. Haya ni mayai ya kienyeji, tunaenda kuyakoroga vizuri. Koroga mpaka yachanganyikane vizuri. Koroga mpaka uhakikishe kwamba mchanganyiko unakuwa vizuri. Kama mnavyoona tayari mchanganyiko wetu umeshakolea. Tunachoenda kufanya kwa kutumia bakuli lile lile, tunaenda kuongeza na maziwa. Maziwa tutaweka vijiko viwili, vijiko viwili vya chakula. Unaweza ukatumia vijiko viwili hadi vitatu vya chakula vilivyojaa sana, vilivyojaa kama unavyoona. Alafu unachanganya pamoja pia vizuri. Unaweza ukatumia vijiko viwili hadi vitatu kulingana na idadi ya nguruwe ulionao. Naona mchanganyiko uko vizuri. Unaweza ukatumia vijiko viwili hadi vitatu. Tuongeze cha tatu pia ili tengeneze kitu ambacho kizuri zaidi. Kisha changanya, kisha unachanganya, mchanganyiko unakuwa mzuri. Sawa? Kisha unachanganya, mchanganyiko unakaa vizuri kabisa. Kama unavyoona, tunaenda kuchukua kwanza. Tunaenda kuchukua sukari kijiko kimoja, Kila kitu hapa kina faida yake, kila kitu kina faida yake. Sukari kijiko kimoja kilichojaa mpaka juu, weka. Kila kitu kina faida yake, isipokuwa faida yake ya kila kitu ambacho tumechanganya humu nitaizungumzia siku nyingine. Changanya vizuri mchanganyiko wako kama unavyouona. Baada ya hapo, tunaenda kuchukua kijiko kimoja cha mafuta ya mnyonyo, kijiko kimoja cha mafuta ya mnyonyo na kijiko kimoja cha mafuta ya
Samaki.
samaki. Tunashauriwa kwanza kuyatikisa, sawa? Tikisa kabla ya ili yachanganyike vizuri. Ndio unapima, sawa eh? Sasa tunaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wetu.